George Malima Lubeleje atafuatiwa na Mheshimiwa Yusuf Salim Hussein.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Kwanza nampongeza waziri, naibu waziri, katibu mkuu na watendaji wote wa wizara hii kwa kazi nzuri wanayofanya. Nianze la kwanza, Mheshimiwa Spika, na kuishukuru serikali. Tangu nimeingia bungeni mwaka 1990 naiomba serikali ijenge barabara ya kutoka Mpwapwa kwenda Kongwa mpaka Mbande kwa kiwango cha lami. Sasa baada ya miaka 25 naishukuru sana serikali. Mwaka huu imekubali kujenga barabara ya lami kutoka Mpwapwa kwenda Kongwa mpaka Mbande. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kusikiliza kilio cha wananchi wa Mpwapwa cha muda mrefu. Jambo la pili, jukumu letu au kazi yetu sisi wabunge tuko hapa kupitisha bajeti ya serikali. Na mimi nina hakika bajeti hii itapitishwa bila kupingwa. Na hakika kabisa tutapitisha bajeti. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunapitisha bajeti, lakini jambo la kushangaza kwa sababu mikoa inapangiwa bajeti yake, halmashauri zinapangiwa bajeti yake. Lakini jambo la kushangaza, hizi fedha zote ambazo zinatengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo hazifiki zote. Kwa nini? Nitatoa mfano. Katika mkoa wa Dodoma mwaka 2017-18 tulitengewa shilingi bilioni 35, lakini mkoa ulipewa shilingi bilioni 15, asilimia 43 tu. Na mwaka 2018-19 tumetengewa karibu shilingi bilioni 46, tumepewa bilioni 30. Sasa Mheshimiwa Spika, na ndio maana miradi mingi inakwama mikoa mingi. Bahati nzuri mimi niko kamati ya utawala na serikali za mitaa, na ndio tunachambua bajeti ya mikoa yote, bajeti ya serikali. Hakuna mkoa ambao fedha zinazopitishwa na bunge mkoa unapata zaidi ya asilimia 60. Sasa tutatekelezaje hii miradi kama fedha zote hazifiki? Basi angalau Mheshimiwa Waziri, wewe unatueleza kwamba fedha hazikwenda zote kwa sababu 1, 2, 3. Kama kuna majanga yametokea, kama kuna milipuko ya magonjwa imetokea, au kama kuna jambo lolote. Lakini kama hutuelezi na wananchi kule wanahoji, mmeahidi kuchimba visima vya maji, havichimbwi. Sasa hivi kuna miradi inayoendelea wilaya ya Mpwapwa, wilaya ya Kongwa, jimbo la Kibakwe, lakini miradi inachukua muda mrefu kukamilika kwa sababu fedha hazipelekwi, makandarasi hawalipwi. Kwa hiyo hii inakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, fedha ambayo tunapitisha hapa kwa ajili ya miradi ya maendeleo mikoani na halmashauri zipelekwe zote. Kuna miradi kwa mfano ya vituo vya afya na zahanati. Mwaka jana mlijitahidi, katika jimbo la Mpwapwa nilipata fedha kwa ajili ya kujenga kituo cha afya cha Mima, nashukuru. Lakini mwaka huu jimbo la Mpwapwa sikutengewa hata fedha kujenga hata kituo kimoja cha afya. Na mimi nimeomba kituo cha afya ambacho kimeanza kujengwa sasa miaka 10, kituo cha afya Mbori. Kituo cha afya Mbori ni muhimu. Kituo hiki Mheshimiwa Spika, ikikamilika, watakaohudumiwa pale ni wananchi wa Chamkoroma, wananchi wa Tubugwe, wananchi wa Mseta, wananchi wa Matomondo, Mlembule, Lupeta, Godegode na Kimagai. Hiki kituo kitahudumia watu wengi. Sasa kama sikupata fedha ya kujenga kile kituo cha afya cha Mbori na kituo cha afya cha Beregi, nitafanyeje? Kwa naomba sana Mheshimiwa Waziri, Kituo hiki kipewe fedha kwa ajili ya kujenga, kukamilisha ujenzi. Jambo jingine ni barabara. Nimezungumzia barabara ya lami kutoka Mpwapwa kwenda Kongwa Mbande, lakini kuna barabara, kwa mfano barabara ya kwenda Mima toka Mpwapwa Gulwe Berege Chitemo Mima, unakwenda Igoji moja, Igoji mbili, Isalaza pale mpaka Seruka. Mheshimiwa Spika, wewe umekaa Mima, unaifahamu sana hii barabara. Hii barabara ni muhimu. Barabara hii kuna kata 8 zinapita katika inahudumia barabara hii. Barabara hii haipitiki, inapitika kwa shida. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, zitengwe fedha za kutosha kwa ajili ya ukarabati hii barabara ya kutoka Mpwapwa kwenda Mima mpaka Seruka. Hii light grading haitatusaidia. Tunataka heavy grading, barabara ilimwe, ishindiliwe, ijengwe na mifereji ili iweze kuhudumia wananchi wa maeneo hayo. Lakini kilimo cha umwagiliaji, Mheshimiwa Spika, katika jimbo la Mpwapwa na jimbo la Kongwa kuna miradi ya umwagiliaji mingi tu, lakini miradi sasa kuta zote zimebomoka. Kwa hiyo miradi hii haifanyi kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Wizara ya Kilimo ifanye ukarabati miundombinu hii, skimu za umwagiliaji, ili wananchi kwa mfano wa kata za Matomondo, kata za Chamkoroma, Tebugwe kule pamoja na Lumuma na Malolo. Hii skimu za umwagiliaji zitasaidia sana. Kilimo cha umwagiliaji ndio mkombozi wetu katika wilaya ya Mpwapwa na Kongwa ili kuondokana na tatizo la njaa. Baada ya kusema hayo, naunga mkono 100%. Asante mwenyekiti. Mheshimiwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa George.